Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Warren Max Mwinuka. Huyu ni kijana mwenye miaka 20, mkazi wa Makondeko Mbeya mjini, kwa tuhuma za kujifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Ni kwamba mtuhumiwa tumemkamata tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kwa Mama Joni jijini Mbeya. Mtuhumiwa alikuwa akitumia akaunti hiyo kuwaadaa watu kwa kujifanya yeye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kutoa namba yake na kutoa simu yake ili wananchi waweze kutoa au kupeleka kero, shida mbalimbali kwake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini mtuhumiwa huyu alifungua email www.ikulu.tanzania.com. Tunataka kuambia wananchi, kujipersonate na kufungua akaunti kwa majina ya watu wengine au kwa viongozi wote wa serikali au ofisi ya serikali kwa madhumuni ya kutaka kufanya kitu chochote cha kihalifu ni kosa kwa sheria zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kosa alilolifanya mtuhumiwa Warren Max Mwinuka ambaye mnamuona yuko hapa kushoto kwangu, anastahili kufungwa jela miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au zote kwenda kwa pamoja. Tutoe rai kwa Watanzania mnaotuangalia, tujiepushe kujiingiza kwenye matukio au kesi za namna hii. Kijana mdogo mwenye miaka 20 na uwezo wa kufanya kazi anaingia kwenye utapeli wa namna hiyo. Kwa nini unafanya matukio kama hayo bwana Warren Mwinuka? Kwa nini unafanya hivyo?
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Kwa sauti kule.
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Huwezi kufungua kwa kumpenda mkuu wa mkoa, ulitakiwa uwasiliane naye akuruhusu kufungua, awe na knowledge kwamba amekwambia ufungue.
Ni kweli nimekosa.
Sheria yetu ya mitandao inasema kufungua kitu bila idhini ya mwenyewe unashtakiwa kwa kesi za cyber na tutakufikisha mahakamani na unafungwa miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au adhabu zote kwa pamoja.
Ni kweli nimekosa. Nilifungua akaunti ya Instagram kwa kutokana nilikuwa nampenda mkuu wa mkoa. Nilitumia majina yake yote pasina kujua kwamba ni kosa kisheria. Kwa hivyo naomba mkuu wa mkoa pamoja na serikali kwa ujumla, naomba msamaha wenu.
Hebu waeleze basi jamii kule, kwa kufungua hii akaunti kuna watu ambao ulishawahi kuwaita kana kwamba we ni mkuu wa mkoa na wakaja Ikulu.
Niliwahi kutana na mtu mmoja,
Wapi? Mkulu.
ndiyo Mama John,
Pale Mama Joni kwenye hoteli ya Mkulu.
ndiyo, lakini nilikuwa nikitegemea walitokea Dar es Salaam, ndiyo nilikuwa nikitegemea kana kwamba nitapata nafasi au opportunity fulani kutoka kwa mkuu wa mkoa baada ya kufanya hivyo.
Walitokea wapi hao? Walitokea Dar es Salaam.
Au watu waliotoka Dar es Salaam walikuwa wameeleza kwamba wanahitaji kuwekeza kwenye nyuki. Kwa hivyo nikawa nimemweleza mkuu, nimetafuta namna ya kumweleza mkuu wa mkoa, nikasema yamkini nitapata nafasi fulani ambayo itanifanya niwe eneo zuri kidogo kwa upande wa kupata kipato changu cha mfukoni.
Huyu kijana alikuwa amefungua hiyo akaunti na kila kinachopostiwa kwenye akaunti mama ya kwangu yeye alikuwa anakivuta anapeleka kwenye akaunti hiyo ambayo aliyoifungua yeye. Na wakati mwingine alikuwa anaandika hadi maneno ambayo mimi sijayasema, na ningeweza kusoma haya maneno hapa ambayo alikuwa anazungumza na hiyo akaunti. Kwa hiyo alikuwa anasema maneno ya ajabu na anaposti picha zingine ambazo zina sura za viongozi wakubwa wa kitaifa na wengine ni wamefariki, kwa akisema kwamba akitoa ujumbe mbalimbali kwenye ile akaunti, ikiwa ikitumiwa na huyu jamaa mkuu wa mkoa feki au katibu wa mkoa feki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wengine msitumie majina ya viongozi vibaya, na kama unahitaji kuja kwa mkuu wa mkoa, milango iko wazi. Hakuna mtu ambaye ameweka ukomo kwenye kuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hapa amefungua www kama website, anaweka www.ikulutanzania.com. Maana yake ni kwamba watu waamini kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye taasisi za serikali, lakini pia ni mfanyakazi wa Ikulu. Sasa hayo yote ni mambo ambayo kama wananchi lazima tuwe makini sana na watu kama hao. Kwa huyu atachukuliwa hatua za kisheria mpaka hapo tutakapokuwa tumemfikisha kwenye vyombo vya dola.